163 taban kwenye sherehe.
Kutubu 29.
Hadithi hii imepokewa na Aisha na ni kitu kimetokea ndani ya nyumba. Yeye ana authority zaidi kwa kuwa alikuweko pale. Asema ana Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla fi khamisatin laha a'lam, aliswali Mtume na nguo. Khamiswa ni nguo murabba yenye pembe nne kama kikoi, ni murabba, kama kishali ni murabba. Hapa kuna nini? Kuna laha alam, kuna kama picha picha. Fanadhara ila alamiha nadhra, akaziangalia Mtume katika zile alamu zake. Falamma nsarafa, alipomaliza, qala, akasema idhhabu bikhamisati hadhihi, tukueni nguo hini mpelekee Abi Juhmin, mtu anadili na zile nguo aliyomletea ni yeye Abu Juhmin. Watuni biambijania Abi Juhmin, kisha munietee nguo ya Meki ambayo ni ya kutoka mahali paitwa Ambijania, kama kusema nietieni nguo za Taiwani, manake la nguo ambayo kwamba thamani yake ni ndogo, ile ilikuwa thamani yake kubwa. Fa innaha, nguo hini ila yake, alhatni anifan an salati, imenipumbaza. Nimeangalia yale machoro na nini, yamenitoa katika ile swala yangu. Ambijania ni kisaun ghalidhun, ni nguo nzito, laisa lahu alam, haina mapicha yoyote. Mansubatun, imenasibiwa ila baladin tusama Ambijani, yatoka huko sehemu yetu Ambijani, ndo kabitwa Ambijani,
Maalim hii ya Mbijani haiwezi kuwa Azerbaijan.
ndio huko huko. Sasa katika faida ya hadithi hii, faida ya kwanza ni pupa la Mtume katika hudhuri yake kwenye swala. Kitu muhimu swala ni ile hudhuri, alladhina hum fi salatihim khashiuna, ndio mafuhumu ya aya kwamba muhimu wa swala uwe na khushui. Alipoingia yule bidui akaswali, Mtume alimwangalia akamwambia, lam tuswali, hukuswali wewe, swali tena. Yule akaswali, akamwambia innaka lam tuswali, hukuswali. Mara ya pili, mara ya tatu akamuonesha ile makosa yake kwamba alikuwa akiteza teza sana ule mwili wake, maana yake ushika huku, ukishika huku, ukishika huku, raka tatu, haraka tatu hubatilisha swala. Mtu afanye haraka karibu 300. Akamwambia maneno, in lam Lau taskunu hadha, hazikutulia hizi ziungo zako, basi la sakana adhau, ni moyo utulie na ziungo zitulie. Moyo uko mbali. Faida ya pili ni kukiondoa kitu chochote ambacho kitakushughulisha kwenye swala, si nguo tu, kilioko mbele yako chochote kitu ambacho kitakushughulisha kwenye swala, yasiwekwe mapambo. Kansa nyingine huja zikatoa maglopu hapo kuona cha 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 zawaza neon lights zile zaweza kukubabaisha kwenye swala. Kitu chochote ambacho kwamba na misikiti lengo ni swala, lengo si mapambo. Mkatiwa mazulia ya kukiangalia wewe, ya kukushughulisha wewe kwenye swala. Kitu chochote ambacho kitakushughulisha kwenye swala kiondolewe, iwe ni ukuta, ikiwa ni mahali, ikiwa nini. Pia hadithi hii yatufahamisha mtu akiswali aswali mahali, ajiepushe na mahali watu wasio wazungumza. Wewe umaliza swala hapa, ndo swali hapa, ukienda ukiswali nje kule nyuma kule, au uona watu wameweka ziti pale, kina Muhsin wazungumza na wewe uenda utarakai pale, si mahali pa kutarakai pale, watu wazungumza pale. Msikiti haukuwekwa namna hiyo, watu wengine wa nini, au kwenda karibu na msikiti na mlango kule watu wazungumza, au kwenda karibu na dirisha upate kuangalia lipitalo. Hapa pia kuna hukumu ya maudhi ya kutangalia, nino mahali ambapo kwamba kuangalia si makosa. Fukahai wamependekeza mtu aangalie pale mahali anaposujudu, na akituangalia mahali pa sujudu haivundi swala. Saa nyingine uangalie penye kusujudu, angalia pengine jambo zito zaidi. Wewe uko Maka, baada ya kuangalia kusujudu, angalia ile Alkaaba, sababu ile Alkaaba ni nadhara, kuiangalia ni ibada, swala yote ni pale. Kitu ibada ambayo kwamba hutoipata mahali pengine isipokuwa Maka ni ile kuangalia Alkaaba. Kwingine waweza kufanya ibada yoyote, swala utaiswali huku, kufunga utafunga huku, zaka utatoa huku, lakini Alkaaba huioni isipokuwa kule. Kwa hivyo wakati nini upata nafasi kwenye swala, nje ya swala, umemaliza swala wewe, kitu kilikupeka kule ni Alkaaba, kitu ambacho kwamba maghnatis kile alarusatu sauda. Na pia maswahaba walikuwa wengine hawaangalii pale wasujudu, wamwangalia Mtume, kwa sababu Mtume buithu mualliman, Ametumilizwa kama mwalimu, atafanya jambo utajua kwamba akifanya sharia utajua neno. Na swali na muyuzi, lakini iwe ule muyuzi mwenyewe ni muyuzi wa kutunga sharia. Kuna wajuzi wengine waiua ile swala kitwa juu kitwa juu magutini, lakini haifuati chembe katika swala yake. Usimwangalie yule, aweza kukupoteza. Wale walikuwa maswahaba walisema faaltu hadha litatimu bi, mimi namwangalia mtumi ili swala yangu ipate kutimia, walitaalamu salati, na mimi nijue swala yangu. Yule mwanachuoni awe ana vitu viwili. Kwanza yeye ni alimu bisharia, ni muyuzi kwa sharia. Kisha si tu an yakuna harisan ala tatbiqiha, awe anapupa katika kuitabikisha ile sharia. Je, swala zake yeye yule mwanachuoni wamuona anjaribu kutabikisha? Masala kufunga mato kwenye swala hakuna kitu kama hichi. Ni mahali uangalie pale pa kusujudu, ni mahali pengine uangalia mbele, au ni mahali kutatokea hatari. Uko mahali pa hatari, lazima uwe na hadhari pale nini, manake ukawa wewe waswali, kuna mtoto kafunga mato, mtoto aweza kuingia motoni, mtoto aweza kufanya kitu cha nini, ulipata kumuondoa. Usifunge mato kwa kutaka khushui. Na katika hadithi hii nitafundishwa kwamba mtu atunge, ajitunge na ajitunge, atunge watu, kila kitu ambao kwamba kitakutia wewe hamu na ghamu. Kiasi ya kwamba usifunge swala na wewe una mikoyo, kitu kitakutia dhiki, uwe saa zote wewe wateza nachi waziwilia mikojo na kwenye swala, nenda kakojowe, unda swala au usifunge swala, nenda kamalize haja yako. Ndio Mtume pia alisema la salatan bihadrati taamin, hakuna swala kikiwa chakula kimewekwa, harufu toa chakula, chakula cha harufu ndio kuswali, kale kwanza. La salatan bihadrati taamin, hadithi ya Mtume hiyo. Wala wa huwa yudafiu al-akhbathani, na yeye pia hujizuia na vitu vikhabithi viwili, manake chona hali haja ndogo na haja kubwa. Pia Yaingia kwenye baada ya swala. Baada ya swala, ikiwa una kitu ambacho kwamba si lazima uketi pale, pengine kuna urgent matter wataka kufuata moja. Mtume aliona muona jamaa kila kiswali huinuka haraka, akajua huyu ana sababu. Mtume aketi, kisha aende kwenye sari atoe dhikri. Akamwona huyu toka tu, akamshika, akamwambia una nini? Akamwambia Rasulullah, mimi nguo yangu ni hii moja, mke wangu aningojea nimpe hii ngoji aswali naye. Ambaye aona kwa sababu katika kuswali swala huwa haiyamalizika. Swala kumalizika ni ushamaliza kuswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ukisha kuswali msabihi Mola wako, katika hadithi hii tuliosoma, sio ndio mwisho tu. Fa idha qadaytum salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan. Na hapa kuna ikhtilafu ambayo kwamba haina uzito kuwatia watu kwenye balaa tupu. Masala ya tasbihati tulizosoma nyuma, Mtume wasema tasbihati 33 na tahlil 33 na Allahu akbar 33 na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay. Sasa masahaba walikuwa wakiweka zijiwe, wakihesabu zijiwe, usishike tasbihi. Masahaba walikuwa wakiweka wakihesabu kwa vidole. Sasa mkifanya tasbihi mtakuwa mmekwenda na nyuma ya itibai. Maana mambo hayana nini, ni lengo ni ile tasbihi, mlengo ni kuzileta zile, ile ni chombo tu. Wewe tumia kaunta, ukitumia tasbihi bora uziete tasbihi zile, si bora si zidole. Kaifanywa kwa sasa vita vikubwa sana, watu wako tayari kupigana kwa sababu ya vidole, kitu ambacho kwamba la yusminu wala yughni min juu. Kwenye swala kwamba ukiswali wewe angalia pale mahali ambao wasujudu au kile pale unapoinua kidole. Sasa ikawa wewe umeshughulishwa na mtu afanye kidole namna hiyo, mkawa mtaleta fujo kabisa kwa kidole tu, utakosa mambo yote kwenye swala. Ule utesi ni muovu zaidi kuliko kutezesha kidole. Masala ya suna, masala ambayo kwamba huyu aona ni suna, huyu si suna, ikawa ni ishu kubwa sana. Sasa aljamu baina salataini fi safar, tuko kwenye safari sasa, kitu ambacho kwamba chatendeka kila siku na watu mara nyingi hufanya makosa technically baina ya kujumuisha na kukusuru.
ndio wenye matata. Hawafanyi matata isipokuwa hubabaika. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajma'u fi safari, alikuwa akijumuisha ndani ya safari, sio nje ya safari. Fi safari baina salati dhuhri wal asri, baina ya dhuhuri na alasiri. Idha kana ala dhahri sabrin, ikiwa uko juu ya kipando. Na hapa isiwe ni lazima kipando, hata kwa maguu, hata kwa tukutuku, hata kwa gari. Safari ni safari. Laisa alaikum junahu an taksuru, si makosa ikiwa mutakusuru. Idha darabtum fil ardi, ikiwa muko makatandia mwenda safari. Wala si kwamba ni taabu, hata kama si taabu. Kuna taabu ya mashaka ya taabu yenyewe, akuwa umeemewa kwa dhiki, pengine maji, pengine hili hili, lakini hata ile fikra tu ni mashaka. Ndio Mungu asema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ndio Mwenyezi Mungu mara nyingi sema wama jaala alaikum fi dini min haraj, Mungu hakujalia dini kutia uzito. Na Mtume asema inna hadha dini yusrun, dini hii ni pesi. Mahali pengine asema yasiru, fanyeni urahisi, wala tuasiru, msifanye mambo mazito. Muhimu ni swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala ni kitu kimefaradhiwa kwa nyakati, na swala za kukusanywa ni baina dhuhuri na alasiri na maghrib na isha. Za kukusuriwa ni zile za raka nne nne waswali mbili. Sasa ikiwa uko ndani ya safari, ukimaliza safari wewe huitwi msafiri. Umetoka hapa wewe wenda Nairobi, yategemea wasafiri saa wakati gani. Fi safari ni kwamba wewe umeweza kutoka ndani ya mji, si uko Mombasa wewe enda Nairobi, wapita pale, wapita migration, wapita wapi, wapita wapi, wapita wapi, wataka kuswali adhuhuri na alasiri. Waweza kujumuisha, huwezi kukusuru. Kukusuru ni kutoka nje ya suri albalad, nje ya mji. Umetoka hapa wenda Nairobi, ushapita Kibarani, pale ndio suri albalad. Kutoka pale waweza uko ndani ya safari. Lakini ikiwa uko ndani ya mji bado, wewe uko nyumbani bado, hukusuru, utajumuisha. Na ukiweko ndani ya safari pale, kama ni mtihani, waswali raka mbili na ala dhuhuri na alasiri raka mbili.
au ukaakhirisha ukaswali alasiri, adhuhuri ukaswali na alasiri, wakati wa alasiri yaitwa jamu taakhiri. Kuna ikhtilafu baina almadhahib, kuna ikhtilafu baina almadhahib. Imamuna Shafi'i akwambia wewe ukitoka umu safarini utakusuru, ukifika wewe bado uko safarini mpaka siku tatu zimalizike. Baadhi ya maimamu wa Shafi'i wasema ndio bado uko safarini kwa siku tatu, lakini wajumuisha hukusuru. Abi Hanifa hukusuru wewe utaswali nne, lakini sio siku tatu, ni siku saba, wewe wajumuisha. Na maimamu wengine wote namna hiyo hiyo kama Imam Shafi, na isipokuwa ikhtilafu ni kwamba lau kama wewe uko mahali hujui utarudi lini, utaketi siku 18 kwa sababu hujui safari yako ni lini. Unkwenda mahali untukuliwa, wewe ni mwanafunzi, hamjajua mtarudi lini, mtaendelea mpaka wakati wa kurudi. Maswahaba walikwenda huko Azerbaijan, kina Abdullah bin Umar, hadithi nyingine, walikusuru karibu miezi miwili, walijumuisha, sababu walikuwa hawajui, wamekwenda kivita tu, hawajui kwa vipi. Je, suali ni kwamba Waislamu walijumuisha walipokuwa Arafa na Muzdalifa? Qalu bala, Mtume akasema kwa nini? Lakini hadha aljamu linusuki, ile jamu ile ilikuwa ni ya ibada, si ya safari. Hata ukiwa Mina ni ya safari, ni ya nusuk, swali rakaa mbili ya dhuhuri, kisha rakaa mbili alasiri, wakati wa alasiri, hiyo ya nusuk. Hiyo ni jamu min sha'air alhajj. Na alipokwenda Arafa akaja akaswali Muzdalifa, ndio watu wakatoka kutoka Arafa wakaja wakaswali wakafanya jamu taakhiri Muzdalifa, hawaswali kule Arafa. Hakuangaliwi mahali utukufu wa mali zote zile ni mashair. Katika hadithi hapa sema yajmau baina dhuhri wal asri idha kana ala dhahri sabrin, ikiwa yeye uko amesafiri kwenye kipando Na au ikiwa mahali pengine sema ala dhahri sairin, kwamba ni laini kile kipando. Hakiangaliwi kipando, huangaliwa ile convenience ya yule mtu na ile itibai ya Mtume alivyofanya. Na ni bora mtu kujumuisha kuliko kuakhirisha. Baadhi ya wanazuoni wasema uzuri swala uiswali ni jamu takdimi kuliko jamu taakhiri. Pia masala ya mvua, kwa sababu ya dhiki ya mahali pa kuswali, mweza kuswali, swali ala rihalikum, kila mmoja swali nyumbani kwake. Muona mvua namna hii, mtaswali adhuhuri na alasiri, kisha watu watoke. Lakini kuangaliwe na ile hali, si mimi hapa nyumbani kwangu, mimi ni hapa, kwa Saidi ni hapa, kwa Muhsini ni hapa, mmefunga mvua jamaa, swalini tuswalini. Sallu ala rihalikum, aliambiwa Mtume watu wakiswali badi ya nje ya Mungu, watu wakiswali msikiti mmoja, tena ni mbali, na mvua ya kule si mvua ya huku, si rasha la hapa ndio tofauti na kule. Kule huwa ni seli mvua kweli kweli, ndio ikaekwa hata swala ya Idi na swala ya Juma huwa maadamu itaswaliwa itapatikana jamaa ya Idi, ile Juma watu kaambiwa waswali majumbani, si wasiswali, waswali, lakini hutegemea ni wakati gani. Siku hizi majumba ni haya, watu waenda mpaka tine mlango kwenye gari. Misikiti mingine ina parking ndani ya gari, ushapambana, haina haja. Uwate Juma uswali Idi, uwate ufanye suna, uwate faradhi. Ile imewekwa kwa sababu ni udhuru, na mvua pia ni udhuru, na hutegemea mahali gani. Safari pia, angalia hapa, wayajmau baina almaghrib wal isha idha kana ala sairin. Hakuna mino wewe una nino huku kwenye tabu yoyote. Hadithi hii ni kwanza, faida yake ni kwamba dini ni yusrun, nyepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Pia faida yake ni kwamba yajuzu kujumuisha katika safari baina salateni. Pia wanazuoni wametoa kwamba hadithini idha kana fi safar, ikiwa wewe uko safarini. Na pia hapa umetoa sharia ala dhahri sairin, uje uko juu ya kipando cha rahisi, yeah.
Hapa ingia kipando ndege, aingia kipando gari. Nini baina swala mbili, dhuhuri na alasiri, hakuna masala ya juma na alasiri. Naonyesha pia jamu ni baina faradhi mbili, adhuhuri na alasri, ambayo ni kwamba ni mutajanisani fi zamani wal adad, na maghrib na isha. Wallahu wa rasuluhu alam. Tutaendelea babu kasri salati fi safar, hii ya kujumuisha. Tutaingilia ile kukusuru, ndo kidogo ina utata. Kuma.